HATUOGOPI Chai na Mariam Hamid.
He, shoga yangu jana umeenda kwenye kigodoro shoga?
Sijaenda shoga.
He, woi umepitwa shoga yangu Mama Kendi wewe hicho kidira shoga. He, hatuogopi chai.
Ni Hatuogopi Chai na upo na mimi mtangazaji mpika chai wa kihalat kuliko chai zote mjini. Kwa majina naitwa Mariam Hamid almaarufu Zanzibarian Doll, au kipenda unaweza kuniita Dada Chai. Haya, sasa leo ndio tunakunywa chai, chai ya moto moto kwa mara ya kwanza. Na najua wengi wenu mtakuwa mnajiuliza chai ni kitu gani jamani? Chai ni habari moto moto isiyolala, yani tunaimimina tokea chai ya moto tunainywa hata ikipoa, ili mradi tu iwe na majani ya chai, sikosekane hiliki na sukari. Tunaongelea celebrity news, news za ndani na nje ya nchi. Sisi chai hata za kimataifa pia tunakunywa, sijui hizo chamomile tea, green tea, slimming tea, tushazisikia na tumeonjaonja, ili mradi ni chai, tunaweka sukari tu tunakunywa. Sasa kwa siku ya leo nina vikombe kama 11 hivi kwenye chupa yangu. Nina bonge la flask hivi moja kubwa sana, halijai chai yani hata iweje. Alafu sasa chupa ipasuki. Kama huja subscribe tafadhali na kukumbusha na kuomba tafadhali binya subscribe button hapo, alafu utaona notification button inaweza kukusaidia kuwa notified kila ninapodondosha chai. Nikivunja kikombe utapata habari. Ni follow on Instagram, Facebook, Twitter, Zanzibarian Doll. Notification ukiweka on inakuwa inakusaidia sana, chai unakuwa ukosi moto moto. Kwa mwanzo ambao tutamuongelea kwa leo, of course, top of the top in Bongo, Mr. Diamond Platnumz, mzee wa kukwanga kwenye Ingele. Hivi wabongo tuna matatizo gani na ngeli jamani? Kinge aliojionea joti kinawasumbua wengi. Hata Harmonize unaona hapo mwenyewe anajiona ndo anaimba hiyo shido shido shido, huku mwenyewe anakuwa Diamond anakuambia it's not my fault. Jamani, wasanii na pesa zote mliokuwa nazo, lakini English kushnehi babuji. Huyo ndo chai ya wiki hii. Wasanii bado wanakwanga kwenye kinge. Tatizo senti kayumba hizi. Watoto wao sasa wawasomeshe skuli nzuri angalau wasije wakashindana kwenye kinge. Moving on to Kajala and Harmonize bana, these people na kesi zao hawaishi kiki. And by the way, Harmonize amemwomba Kajala msamaha on Instagram usiku huu wa leo, ya nitaiweka hapo. And tuacheni hawa na drama zao, kila mtu na njia yake ya kutafuta pesa, maisha na kiki, kila mtu anavomlea mwanae kwa sababu zake. Kwa hiyo let these people be, ni kutafuta kwao, hivyo ndio njia. Bongo hamna kitu tutakachoacha kutrend. Tuki move on kwenda kwa Tunda wa Whozu, kana mimba kama sio miezi 6 hii au ya miezi 7. And by the way, kwa ubuyu tulioupata kwa chai, chai haendi na ubuyu, chai kwa kashata. Kashata tulozila mpaka sasa hivi na chai ni kwamba Tunda is pregnant but Whozu sio babake. Tumsubiri baadaye tutamjua babake ni nani, lakini kwa sasa tusubiri kabebi katoke tu salama salmina, lakini hawezi kukataa mimba ndo hiyo, katumbo ndo hako. Sasa tuje kwa Malkia Leila Rashid. Kwa Malkia Leila Rashid ana matatizo kidogo na mumewe. Sasa sijui kunani huko, ndo naona moto moto, maana anaanza kuandika ndoa hizi mtihani. Bwana Yusuf akamwambia wape faida in mzee Yusuf's voice. Tusubiri tuyaone jamani, eh? Ya duniani ni mengi. Hiyo ndo chai ya Malkia Leila, sijui hii ya maziwa shata shata, twala na keki. Haya, sasa tunakuja kwa mzee Marioo Lover Boy. Marioo ana kitu kipya, sio Mimi Mars, na hichi kitu sio demu wake. Kitu kipya zi nyimbo mpya, ametoa nyimbo. I think this girl is a video vixen, I'm telling you guys.
Habari Tanzania, naitwa Tamia Hakamali, ni mshiriki wa Miss Tanzania 2020 2021.
Imetoka video, nitajaribu kuinsert hapo. Ameenda dina na msichana nini huku kule. Msichana amepost na Insta stories na yeye amepost, lakini msichana kumbe alikuwa ni Miss Tanzania. Yeah, aliwahi kugombania Miss Tanzania 2020, aligombania. So sio demu wake. Then Bunny Wailer amefariki. Huyu alikuwa ni msanii ndani ya Jamaica, akiwa amefariki akiwa na umri wa miaka 73. Bunny Wailer alikuwa ni mmoja wa wanachama wa waanzilishi wa kundi la The Wailers, ambamo walikuwemo wasanii wengine wakiwemo marehemu Bob Marley, Peter Tosh, Junior Braithwaite, Constant Walker, Marcia Griffiths na wengineo. Amefariki leo hii akiwa na umri wa miaka 73. Nguli wa mziki wa reggae kutokea Jamaica, alianzisha grupu la Bob Marley and the Wailers. Sasa tukirudi Bongo Dar es Salaam mjini huku kwa Lukamba na mkwewe Na mama yake na wake zake wana we, ni mtihani. Ni mtihani ushirikina. Mama mkwe anamrushia huyu, huyu anamrushia huyu, anasema karoga, huyu anafanya nini? Hamna asofanya ushirikina jamani. Nyote msharogana hapo sasa hivi ndumba zimewarudia. Ndio maana juzi Cecy kaamka na vipechi, huyu kaamka sijui hivi. Yaani ali mradi mashaka.
Na waganga mimi sijawahi kuleta hapo, ila
Chai ndio hiyo. Wasikilize.
Na ni kweli kwamba uliwahi kusema kwamba Cecy anamroga mwanao Lukamba?
mimi sina shida yoyote. Watu naomba wanielewe vizuri, kwa sababu Shu aliolewa kwa Lukamba ni muda mrefu, na alipoolewa muda mrefu alikuwa na ukorofi na sisi kifamilia. Muda mrefu sisi tulikuwa tunaficha hiyo siri. Cecy hajawahi kunipa mimi pesa, wala Cecy hana pesa aina yote ya kunipa mimi.
Kutokana na chai niliyoinywa leo ikaniunguza ulimi ni kwamba Cecy ana mume mwingine au bwana mwingine huko Dubai ambaye huwa anampa maisha ambayo maisha huishia anampa Lukamba na mama yake. Ndio sababu haya yote kutokea. So tusubirie tuangalie chai yetu kama tutaimaliza yote nao au itaishia njiani, tutabaki na utamu. Tuje kwa Diana Flav, Miss Tanzania 2016 kama sijakosea. Jamani, jamani, ngeli ingile ingile na mabicho yanatupata. Tukipata umaarufu kidogo tu, mwenye anakuambia she's the most beautiful girl in IFM. You're pretty. You're pretty but you're not the most beautiful. Jamani, jamani, let's get things clear. Let's not get these titles zinatupanda vichwani. Jamani, mimi mwenyewe ngeli inanishinda. Sultan Idris, come get your people. Come get us.
Tembea na wewe na akatafuta namba yako akakuongea na wewe kistaarabu tu, mambo Kichaka, uko poa, mzima mzima, unasikia anatembea na mke wangu, Darlene mke wangu, sijamwacha, nampenda sana, naomba achana naye, acha kutembea na mke wangu kiustaarabu, kifriendly kabisa.
Jamani. Jamani, Queen Darleen anasema kaokota mume chini ya mpera, hamuachi, hamuachi, hamuachi. Msikilizeni hapo. Hiyo ndo chai.
Ukajikuta mpaka wewe unaniambia mimi kwamba Darlene aliniambia kaacha na mumewe, Darlene kaniambia mimi hahusiani naye, kumbe Darlene hivi. Yeye anakujibu sio kweli lolote alivyoongea. Sijui amewaza nini, sijui amefikiria nini, lakini naomba kaa mbali na mke wangu. Huyu ndio Isiaka. Wallahi siwezi muacha na hapa. Nimeokota leo niko mpira.
Ubuyu wa mwisho tunaomalizana nao kwa siku ya leo ni wa mke ex-wife wa Harmonize, Sarah. Ameenda on Millard Ayo, ameongea, lakini mnaweza mkaangalia ile interview, lakini kama hufahamu ngeli, umeenda Senti Kayumbe kama mimi, bora tu acha utafute mtu akuhadisie. But all in all ameongelea siri kwamba alikuwa anajua kwamba Harmonize anatembea na Kajala, alikuwa anamdanganya kwamba alikuwa ni dada yake wakati sio dada yake, mwanamke wake. Sasa hivi ndio siri zinatoka, anadai talaka, anataka mali wagawane zote nusu kwa nusu. So wako in the process of divorce na kugawana mali. So hapo ndo mwisho wa chai yetu, and stay tuned. Usisahau kusubscribe, na ukisha subscribe binya bell notification button. Mimi chai yangu haina asubuhi, mchana wala jioni. Nikipata chai za kutosha, vikombe vya kugawa vya kutosha, tunakunywa chai. Mahala. Peace out.